Akizungumza katika mafunzo kwa masheha wa mkoa wa Kusini Unguja, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Tawala Bora, Seif Shaban Mwinyi, amesema hatua hiyo itasaidia kupatikana kwa urahisi taarifa za shehia kwa muda wote na kuwarahisishia kazi zao.
Ni matarajio yetu kwamba suala la uzalishaji, utunzaji na uhifadhi wa kumbukumbu kwenye shehia zetu na masjala zetu hizi za mkoa na wilaya, zikiwemo masjala za siri na bayana, utaimarika na hivyo kufikia dhamira iliyokusudiwa ya kuandaliwa kwa mafunzo haya.
Akiwasilisha mada, ndugu Fuad Amur kutoka Taasisi ya Utunzaji na Uhifadhi wa Kumbukumbu na Nyaraka Zanzibar, amesema kumekuwa na matatizo katika taasisi za serikali juu ya utunzaji na uhifadhi wa kumbukumbu, jambo linalochangia kupotea kwa baadhi ya taarifa muhimu za matukio.
Taasisi na mfumo wake, huwa na mfumo huu, ana mfumo huu, hatuna mfumo mmoja. Kwa hiyo pia ni changamoto hii, na kama taasisi ya nyaraka tunajitahidi kuweza kutoa miongozo katika kuhakikisha kwamba kila mtu tunakuwa na mfumo mmoja wa usimamizi na uwekaji wa hizi kumbukumbu zetu.
Wakichangia mada, masheha wameshukuru kupatiwa mafunzo hayo kwani yatasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao, huku akielezea baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Nadhani kuna haja kwamba hao vijana mtakaowaleta labda tukusanye vikundi vya masheha fulani. Kwa mfano wilaya ya Kusini iliko mimi, tunagawika kule makundi mawili, kundi moja limepewa kitu practical. Huyu mtu anakuja hasa na mafaili, inaandikwa hivi, hilo faili hiyo kumbukumbu ama reference yenyewe inaandikwa namna hii.
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.